Jamaa anatakiwa dola sio ngapi sasa na milioni 65.
Ukajua Yanga hawana.
Kwamba tayari afu vitu vingine Simba tufanye siri. Unajua mambo kuropoka ndo Yanga anaenda nayo. Oh, ndo ameenda kuona moja kwa moja, umeona naye moja kwa moja. Hasa inawezekana wenzetu wanawasiliana kwa simu. Yanga wameenda
Wewe taarifa ulipata wapi ya kwamba nanili Eh.
za ndani hizo zipata kwamba Simba wako mbioni kumpata yule bwana. Umeona? Sasa kama nilidanganywa watajua wenyewe. Lakini mimi moyoni nikajua kweli anakuja Simba.
Simba.
Umeona bana? Na vikosi kwa vimetayarisha. Ndio maana ukuta hata watu maarufu wanaosema wewe walikuwa wanamtaja kila siku. Maana kisomi peke yangu. Umeona? Kila siku wanasema atakuja na kikosi kinatajwa ndo namba 9. Sasa leo hii wenzetu wamemchukua. Sasa ukigeuka tena useme yule mbovu ndio bwana sana anayezungumza hapo. Utaonekana kituko. Kwa hiyo unaweza kukubali tu wenzetu wamepata mchezaji bora.
Na nimeona pia mitandaoni baadhi ya mashabiki wanaandika huenda sababu iliyosababisha ni nyinyi kwenda kuchimba dawa pale.
Kwamba ndio
Ukasema nyinyi mmefanya kuchimba dawa, msimu sisi tumewachia mmechimba dawa.
Sasa umeenda kuchimba dawa pale Ingibisi tumlete na yeye tuchimbe tena. Sasa umeenda kuchimba dawa umebaki vile vile. Unaweza kusema umechimba dawa Wewe na mimi niongeze dawa, ndio hiyo dawa unayoiona leo. Ndio kilichotokea. Hii vitu wewe ngoelezeni. Sisi huu mwaka wa 5 umeona bwana kukosa ubingwa si jambo dogo. Na watu wanachukulia kawaida tu. Leo ukimfufua mtu aliyekufa kwambia Yanga ametufunga mara 6 mzee wa zamani anakufa tena. Unasemaje? Anasema Yanga katufunga mara 6 mfululizo kwenye ligi hatujawahi kumfunga. Una kweli? Ngoja uniulize. Anauliza anafariki. Kutokana nini? Simba sio tabia yetu. Yanga ilikuwa na kumgonga siku zote. Sasa leo Yanga inafikia hatua anatufunga anavyotaka yeye. Sasa hivi wana msemo mwingine tena wanakuambia na mwakani
tena.
Mwakani tena.
Hiyo kauli nimeiomba ifutike. Na GSM ile tabia yake kusema
Umeomba Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa nimeomba kwa Mungu, kwa sababu ile mnachukulia kawaida tu. Ile inawezekana ndani kuna kitu kipo.
Ndani ya Yanga bingwa.
Si watu wanaoni tunajua. Mtu anasema eti anasema tu Yanga bingwa. Yeye ameona nini? Na kweli Yanga anakuwa bingwa. Kwa hiyo mwaka huu nimemsihi Mungu aifute ile kauli kusema Yanga sio bingwa. Pili, kuna kesi iko TFF. Ile ambayo ataitwa kwenye kamati. Niliwaambia kama inawezekana wamfungie engineer.
Afungiaje yani?
Afungiwe kwa sababu unajua jamani msumbufu, unajua anatusumbua.
Yaani afungiwaje?
Unajua huyu kijana huyu engineer anatusumbua sana. Miaka 4 kijana mdogo anatusumbua vile. Sisi tunashindweje? Unajua engineer atugeuza juzi juzi wanakunywa nani?
Sasa kosa lake nini?
Ngoja nikueleze. Juzi wanakunywa sijui kahawa wako kwenye private jet. Unajua zile ni dharau sana zile. Yaani Simba anadharauliwa kiasi kile. Wanakunywa kumbe ndo wanaenda South kumfuata.
Nyie mkajua kahawa tu ya kawaida kumbe kahawa ina kitu ndani yake.
Ngoja nikueleze kitu. Mimi mpaka sasa hivi natamani wale watu waliopita zamani warudi Simba.
Lakini ni Okwi.
Viongozi wa zamani ambao wako strong wenye pesa warudi Simba.
Kibina marehemu kina Zacharias Pope wale
Sasa shafariki.
Aveva.
Shafariki.
Hao kina nani hata watu wanamsema sio vibaya, nani huyu mzee watu huyu anamuita Tageni.
Try again.
Arudi Simba. Umeelewa? Tageni kwanza wakati yupo. Yale makombe yote unayoona yale. Yaletwa na